Ya, bila shaka mpenzi mtazamaji umuheri wa afya na unakwenda kutazama chaneli yako pendwa. Mbele ya mic ni mimi Kaka T, na nipo mbele zako kwa ajili ya kukusogezea madini kwa ajili ya haswa nini matumizi ya pesa. Bila shaka hili ni swali ambalo unaweza ukakutana nalo na kila unapolijibu binadamu yeyote anajikuta katika makundi matatu tofauti. Wapo maskini, wapo watu wa kati, lakini pia wapo matajiri. Haijalishi kiwango cha utajiri ni bei gani au ni shilingi ngapi, au kiwango cha umaskini ni bei gani au shilingi ngapi, lakini kuna ile kauli ambayo inasemwa kuwa utajiri au umaskini unaanzia akilini. Twende pamoja. Unapo chombo cha kubadilishia bidhaa na huduma baina ya watu wawili tofauti, nikiwa na maana kuwa pale ambapo unayo bidhaa ambayo unahitaji na unataka bidhaa hiyo kutoka kwa mtu mwingine, chombo pekee ambacho kinaweza kikakuwezesha ukaweza kunufaika na huduma hiyo au bidhaa hiyo ndio hicho ambacho tunakwenda kukiita pesa, ambayo kiasili watu walikuwa wakibadilishana vitu kwa vitu, aidha wanyama kwa wanyama. Tuchukulie mfano, una ng'ombe mmoja, inakulazimu kwamba uweze kupokea mbuzi wawili ili uweze kumwachia. Hayo yalikuwa ni maisha ya awali ambayo baadaye yalikuja kubadilishwa baada ya kutokea kitu ambacho kinaitwa pesa, ambayo pia neno hili lina asili katika lugha ya Kiswahili ikitokea kwa lugha ya Kihindi, ambayo kila rupia moja ilikuwa sawa na paisa 64. Na katika maboresho watu wa Afrika ya Mashariki wakawa wameboresha hilo neno paisa, ambayo ilikuwa ni sawa na paisa 64 sawa na rupia moja, likatokea neno pesa. Swali letu la msingi ambalo ndo mada yetu kuu haswa ni je, pesa ina umuhimu gani au pesa ina matumizi gani? Bila shaka unapoulizwa swali kama na hili, wapo ambao watasema pesa ni kwa ajili ya matumizi au kukidhi mahitaji ambayo kila binadamu anayo au kukidhi mahitaji ya siku baada ya siku. Sio vibaya, huo ni mtazamo na ni fikra ambazo lazima zilindwe, lakini unapokuwa na ukomo wa kufikiria na kuweza kuwekea pesa ulionayo matumizi au kukidhi mahitaji ulionayo, ina maana ikiwa wewe si maskini, lakini wewe ni maskini unayekuja. Kwa nini? Moja, mahitaji ya binadamu siku zote hayana ukomo. Ina maana unaposema kuwa binadamu kama binadamu unatakiwa kula, ukila leo bado kesho utakula, bado kesho kutwa utakula. Ukivaa leo bado kesho utavaa, bado kesho kutwa utavaa. Na kwa uzoefu ulionao, kadri unavyoingiza pesa zaidi, nina imani ni hivyo hivyo pia unavozitoa zaidi. Nikuchukulie mfano, kama unaingiza kiwango cha pesa ambacho hakiwezi kikakuruhusu kuemea kilo 5 za nyama kwa siku, sidhani kama unaweza ukafanya matumizi kama na hayo. Lakini pale ambapo pesa yako unayoingiza itaruhusu, naamini kadri zinavyoingia zaidi matumizi yataenda juu zaidi. So unaposema pesa yako ina jukumu la kuweza kukidhi mahitaji ulionayo, inamaanisha kuwa lazima utaingiza katika matumizi au mahitaji ulionayo, na ambayo hakuna siku hata moja hayo mahitaji yatafikia ukomo, isipokuwa kama utakwenda kuacha uso wa dunia. Hilo ni kundi namba moja ambalo nimeita ni kundi la maskini. Napokuta maskini si wa kiuchumi, lakini ni wa kifikra pia. Kundi la pili, kuna watu ambao wanakujibu pesa zipo kwa ajili ya kuhifadhi. Bila shaka wapo watu ambao wana system za uhifadhi wa pesa like kibubu au vibubu. Kuna mtu anaweza akatengeneza sanduku lake na Kila anapopata pesa baada ya muda fulani anakuwa anaweka zile pesa au anaziwekeza kwenye kile kibubu. Imagine pesa yako ina uwezo wa kufanya mwaka mmoja ndani ya kibubu, lakini ndani ya kibubu humo hazitoweza kuzaliana. Au labda unaweza ukaweka pesa yako chini ya mto kitandani, ukaziweka kwa muda wa mwaka mmoja, lakini pesa hiyo haitozaliana. Lakini mwisho wa siku, ikiwa utakwenda kupata mahitaji ambayo yatahitaji uweze kutumia hiyo pesa, tukubaliane kuwa utazitoa kwenye kibubu, utavunja kibubu, na mwisho wa siku pale kwenye kibubu hakutobaki chochote. Kundi hilo ni kundi namba 2 ambalo ni la watu wa kati. Haswa naposema maskini ni upande wa fikra, naposema mtu wa kati pia ni upande wa fikra. Kwa watu ambao ukimuuliza pesa zina kazi gani, atakwambia bila shaka pesa zina kazi ya uwekezaji. Naposema uwekezaji ni investment. Bila shaka hili ndo kundi la matajiri wa fikra. Napowaita kundi la matajiri wa fikra ni kwa sababu binadamu yeyote katika dunia hii au ulimwengu tulionao ana ndoto, ana mtazamo na anataka aweze kufikia kitu ambacho kinaitwa uhuru wa kifedha au financial independence, kwamba awe na uhakika wa kukidhi mahitaji aliyonayo, awe na uhakika wa kupata kile anachokihitaji. Lakini jambo ambalo ukiwa hauna chochote, ukiwa hauna fimbo ya kukufikisha hapo, ni lazima ni ndoto ambayo utahisi mwenyewe kuwa unaota mchana. Lakini zipo baadhi pia ya tabia ambazo zinatufanya tuweze kukosa hiyo sifa ya kuwa wawekezaji wazuri. Lakini pia kumbuka, hili nililoliita kundi la matajiri wa kifikra ndo kundi la kila binadamu ambaye wewe unahisi na unamuona amefanikiwa ulimwenguni. Kwa nini? Hawa ni watu ambao kile walichonacho wamekiwekeza aidha kwenye biashara, wamekiwekeza aidha kwenye huduma mbalimbali ambazo wanazitoa, wamekiwekeza kwenye vitega uchumi mbalimbali ambavyo hivyo vyote vinakuwa ni vyanzo vya mapato na vinavyowafanya waweze kuishi siku baada ya siku. Hivyo basi, niombe kukusaidia haya mambo 7 katika uwekezaji. Yawezekana una ndoto ya kuwekeza, yawezekana ushawahi kujaribu kuwekeza lakini kafika stage ukakata tamaa. Naamini utakwenda kuanza hatua upya ya kuwekeza pamoja nami kwa kufuata haya mambo 7 ambayo nitakwenda kukutajia. Jambo la kwanza, unapotaka kuwekeza, jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni uweze kufikiria mbali na uweze kuweka mipango. Watu wengi wameshindwa katika kuweka mipango, na siku zote wanakuambia ukishindwa kupangilia, ina maana tayari umepangilia kushindwa. If you fail to plan, you plan to fail. Hii ni kweli. Kwa nini? Imagine unakwenda kuwekeza pesa ulionayo, lakini hauna mpango wowote, hauna ndoto yoyote ambayo wewe unataka kuifikia, hauna malengo yoyote ya hapo baadaye. Hii hali tu ya kutokuweza kupangilia itakugharimu mambo mengine mengi ambayo yapo huku chini katika uwekezaji wako. Matokeo yake utawekeza pesa lakini itakosa kukufikisha pale ambapo wewe umekusudia. Lakini unapopanga, fanyia kazi kile ulichokipangilia. Hiyo ni namba 2. Mpango bila utekelezaji ni bure. Yawezekana umeplan lakini usiweze kuweka katika vitendo mipango yako. Hakuna mafanikio ambayo yanapatikana kirahisi kaka. Hakuna mafanikio ambayo yanapatikana kirahisi dada. So you have to struggle. Unatakiwa kupambana. Unatakiwa uweke katika vitendo kile ambacho umekipangilia. Namba 3, jifunze kufanya uchunguzi. Jifunze kufanya tathmini.
Kwa kila hatua ambayo unakwenda kuipiga katika uwekezaji uliofanya, chunguza, tathmini, nini unakiweza, nini mapungufu. Hii ni hali pekee ambayo itakuwa inakupa dira kwamba no, kwa hapa ambapo nimekwenda kufanikiwa niongeze juhudi zaidi, lakini kwa hapa ambapo nimekwenda kuonyesha mapungufu, ni jinsi gani nitakwenda kuimprove ili niweze kuboresha na mambo yaweze kusimama. Sasa usipokuwa mchunguzi, usipokuwa na moyo wa kujifunza wengine wanafanya nini ili waweze kufanikiwa, utaishia kuwekeza, lakini hautofikia pale ambapo umekusudia. Unapokuwa mwekezaji, jifunze kitu kingine ambacho wanaita tengeneza kufanya kazi kwenye team, work as a team. Bila shaka wanadamu tunategemeana, hili lipo wazi. Ndio maana utakuta mtu una biashara au una viwanda, lakini unawategemea wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanda vyako. Unapokuwa na uelewa mpana na matumizi sahihi ya kufanya kazi kwenye timu, hii itakusaidia kwa sababu zaidi unavyokuwa na akili za uwekezaji ndani yako, fimbo yako kubwa ambayo itakusaidia kwenda mbali zaidi ni pale ambapo utaongeza miguu ya kutembea nayo, ni pale ambapo utaongeza mikono ya kugusa nayo. Namaanisha nini? Hata kama umefungua duka lako leo na wewe mwenyewe ndo unahusika katika uuzaji kwenye hilo duka, unapofanya extension au upanuzi wa biashara zako, utafungua aidha duka la pili au la tatu. Sidhani kama utajigawa mwenyewe na kuuza kwenye maduka yako yote. So unatakiwa ufanye kazi kwenye team na uwe na ushirikiano mzuri na wale wote ambao wanahakikisha kuwa malengo ulionayo yanakwenda kufikiwa. You have to work as a team. Hilo ni jambo la nne. Lakini pia jambo la tano, unatakiwa kuwa na msimamo, au kwa Kiingereza tunaweza tukasema unatakiwa kuwa na consistency. Na maana gani? Kuna mtu unaweza ukawa na mbinu nzuri ambazo ulikuwa nazo kibiashara, ukawavutia wateja, ukaona biashara zako zinakwenda vizuri, lakini inafika mahala baada ya kuona kuwa biashara zako zinawakusanya wateja walio wengi, unaweka au unachukulia mazoea kwenye biashara. Kile ambacho ulikuwa umekiweza haukifuatilii tena, haukizingatii, unafikiri ile hali ya kuwa na wateja itakuwa ni endelevu. Usipokuwa na uimara, usipokuwa na consistency kwenye business yoyote au kwenye uwekezaji wowote, hiyo ina maana kuwa utafail, kwa sababu yawezekana kila ambacho utakwenda kuregeza ndo ambacho kimeleta wateja ambao wewe unahisi tayari unao. Hilo ni jambo namba 5. Namba 6, punguza matumizi yasiyokuwa na ulazima. Hapa naomba unifuate vizuri. Pesa haijalishi unapata kiasi gani, lakini watu wote waliofanikiwa ni wale ambao matumizi yao ya kifedha yapo chini ya vipato walivyonavyo. Nikimaanisha, mkiwa watu wawili, mmoja anapata 300,000 kwa mwezi, lakini kwa mwezi huo huo anatumia 200,000. It means kila mwezi atakuwa na uwezo wa kubaki na 100,000 mkononi. Lakini assume yupo mtu mwingine ambaye kila mwezi anaingiza 1,000,000, lakini anatumia 1,100,100 kwa mwezi. It means kila mwezi atakuwa na deni ya 100,000. Hii ina maana kuwa unapohitaji kwenda mbali zaidi kiuchumi, jitahidi matumizi yako yawe chini ya kipato chako, na hautokwenda kufanikiwa katika hili endapo hautozingatia hii kanuni namba 6 niliyokupa kwenye uwekezaji ya kupunguza matumizi yasiyokuwa na ulazima. Wapo watu wengi wanapopata pesa wanaongeza kipi au wanaongeza mahitaji, kipi wanunue. Ananunua kila anachokiona, ananunua kila kinachopendeza mbele ya macho yake, na bila shaka vizuri havina kikomo. Wavumbuzi kila kadri siku zinavyozidi kwenda, Wanaendelea tu kufikiria nini kingine kipya tukiingize sokoni. So usipokuwa na matumizi ambayo ni sahihi au usipokuwa na matumizi yale yaliyo na ulazima kwenye maisha yako, haijalishi unapata nini, unachokipata utakitumia chote. Na mwisho kabisa, unapotaka kwenda mbali zaidi katika uwekezaji, unatakiwa kutawanya uwekezaji wako. Swala la diversity. Leo business fulani imetiki, kesho fikiria wazo lingine. Panua wigo wa biashara zako, panua wigo wa bidhaa zako, panua wigo wa business yako. Naamini unapojibu swali ambalo tumeondoka nalo la pesa ina kazi gani katika kuiweka kwenye mfumo wa uwekezaji, alafu ukayafuata haya mambo saba ambayo nimekwenda kukupa, bila shaka utakwenda kunufaika, na ipo siku utakuja kudrop comment kwenye video hii na kusema haya machache ambayo nimekwenda kukupa leo yamekusaidia. Hivyo nikuombe kitu kimoja. Wakati umekwenda kufika tamati ya kuangalia video hii, jaribu kuandika kwenye comment ni mada gani nyingine ambayo unaweza ukahisi ni muhimu tuweze kubadilishiana au tuweze kushare uzoefu kwenye mada hiyo, ili tuweze kukuandalia mada hiyo na kuweza kukupa nayo hapa hapa kwenye channel yako hii ya YouTube. Lakini pia ikiwa una comment yoyote katika haya ambayo tumekwenda kuyazungumzia, haswa kwenye matumizi ya pesa, huku tukikwenda kuonyesha matumizi sahihi ya pesa, usikose kuandika comment ulionayo. Lakini pia jaribu kusubscribe channel, share kazi ili wengine waweze kunufaika. Just comment hapo kwa chini, lakini pia unaweza uka like. Bye. Asante.